Maisha ya rais na maisha ya mama mboga ni maisha ya Mkenya.
Uhuru, Ruto, Raila.
Eh?
Anza na wewe Ruto, sababu unatunyanyasa sana hii Kenya.
Hata kina mama anakwenda nakata kinembe, anaharibu pale mbali na pale, wakina mama masikio utamu.
Ni ng'ombe ya wapi?
Anaitwa aje huyo president wetu?
Mimi sijui.
Mtajua hamjui.
Tutajua tujue aje ama nitambue siri zako.
Pana.
Atol, kabla sijaongea sana, hebu ombea Kenya.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia?
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Tuleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
Hii maombi lazima hao viongozi wa mesa. Ruto.
Eh?
Hii story nasikia kujenga nyumba hii mashamba zilitoka.
Siwezi kuhangaika mahali ya kujenga. Mimi nakuja kufence shamba yote ya serikali. Wewe title kama ulipatiwa kwa njia ya mkato ama njia ya kona, sasa hiyo ni mambo yako.
Omosh, mimi najua unaishi kwa shamba ya serikali, sasa wanakuja kunyang'anya. Hebu watishie kwanza.
William Samoei Ruto.
Eh?
Musalia Mudavadi.
Eh?
Gachagua.
Tuko hapa.
Nitakata mtu na panga.
Ujue sisi hatuelewi katiba ya Kenya. Hebu tuelezee mzuri ndo tuelewe tujue.
Katiba ya Kenya Article 43 inasema inalazimu serikali kuprovide housing that is decent to citizens.
Sawa, tunaelewa, lakini tangu anze programu umeandika watu wangapi?
In the last one year tumeajiri watu 120,000 kwa housing program. Alafu kuna mtu anasema tusimamishe hawa watu 120,000 wafanye kazi wa.
Sasa hiyo programu nyumba ikiisha, mtanilipia mwaka moja niishi huko kwanza ndo nijipange.
Serikali ya Kenya tutakulipia.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Na nilikuwa nimewaua.
Hey, watu wangu, msisahau kusubscribe bro. Kuna vitu mingi sana ninapanga panga zinakuja bro. Usinisahau, hebu like, subscribe, share. Hii channel bado ni ndogo, nataka ikue ikuwe kubwa. Please subscribe. Thank you.